Ya West Pokot na ambapo idadi kubwa ya vijana nchini Kenya haina habari wala ufahamu wa nafasi zao katika jamii kutokana na changamoto mbalimbali kama vile kunyimwa fursa za kutekeleza majukumu yao katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kutokana na hili, vijana wanapitia changamoto za utumizi wa dawa za kulevya, ndoa za mapema na mimba za utotoni. Hata hivyo, mashirika mbalimbali ya kijamii Pokot Magharibi yametoa wito kwa serikali kuu kutenga fedha za kutosha katika bajeti ili kukidhi hitaji hilo. Mwandishi wetu wa habari Andrew Juma yuko maeneo hayo na anatujuza mengi zaidi.
Changamoto za utumizi wa dawa za kulevya, ndoa za mapema au hata ukeketaji ni miongoni mwa changamoto ambazo zinaathiri idadi kubwa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 30 katika kaunti ya Pokot Magharibi, hali ambayo washikadau mbalimbali wanasema kwamba iwapo serikali ya kaunti na ile ya kitaifa hazitaweka mikakati ya kutosha katika kuhakikisha kwamba tatizo hilo linashughulikiwa, basi huenda taifa likawa linapoteza kizazi kijacho.
Vijana sana sana wako na shida ku access information on adolescent sexual and reproductive health and rights, ndio maana inaleta vitu kama teenage pregnancy, FGM, early marriages ambayo tumeona kwa KDHS report. West Pokot tuko 36%. It means that in every 100 girls, 36% wako na mimba ama they are already mothers ama they are expectant. So it means that easy without information ina affect vijana sana sana because teen pregnancies ndo hiyo, FGM ndo hiyo, early marriages ndo hiyo, na imekuwa key kwa West Pokot because without this information ndio hizo vitu zinaendelea, the challenges zinaendelea kuhappen.
Unajua kuna spaces tunaenda and we are being told tumepewa youth, si ndio? Na wameleta hapo mtu ambaye si youth. Sasa tunataka wale ambao watakuwa hapo wakuwe youth and the empowerment centers to be equipped, sababu huko ndio vijana wanaenda kupata the information, and if they are not equipped, vijana hawapendi kukua kwa spaces where they cannot interact with, they cannot entertain themselves.
Wakizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi, haswa mji wa Kapenguria, wakati wa kuadhimisha wiki ya kuweza kuwasherehekea vijana, washikadau hao hata hivyo walisema kwamba vijana wengi wameweza kusaidika pakubwa zaidi kupitia miradi mbalimbali ambayo imeweza kufanywa na mashirika ya kijamii, wakiweza kusema kwamba itakuwa ni bora iwapo vijana watatumia fursa hii kuweza kusherekea miaka 13 ya ugatuzi, wakichukua nafasi mbalimbali za ajira katika ngazi mbalimbali za kitaifa.
Tukiwa na hafla nyingi kama hizi inaweza kutusaidia kupea vijana hiyo information, na wanapopata information wanafanya maamuzi ambayo inatokana na kujua as opposed to kufanya maamuzi kwa kutokujua. Na nafikiri ile key takeaway ambayo mimi kama mshikadau nimepata katika hafla hii ni ya kwamba kwanza kuna government programs nyingi ambazo vijana hawajui, hawaelewi ziko.
Andrew Juma, TV47 katika ukumbi wa Mtelo, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, asante sana.